Nasema kitu kimoja, waelewe hao mashabiki maandazi, maana mimi niseme wazi, mie Simba na ndazi nachukua ndazi, kama Mgunda na ndazi mimi vile vile nabeba ndazi. Hao mashabiki maandazi hao, the way same, mie nitakachokifanya ni kuhakikishia kikombe narudi nacho nyumbani. Yaani kombe mimi narudi nalo nyumbani, watake wasitake, kombe piga ua. Yaani mimi narudi nalo nyumbani, yaani wapate kuniona kabisa. Uefu, sina pressure, sina pressure. Mwarabu lazima.
Mpira una matokeo matatu. Katika matokeo matatu lolote katika moja linaweza kupatikana. Kwa hiyo sina wasiwasi, timu haijacheza vibaya kabisa. Haijacheza vibaya kabisa. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, dakika 90 nyingine tutaendelea kufanya kitu cha maana. Na tuna uwezo wale watu, tuna uwezo wa kuwafunga sisi. Kwao tena. Nategemea mpira umeonyeshwa mzuri, mpira umecheza mzuri vijana. Hawajatuvunja moyo. Na tuna uwezo wa kushinda. Bado dakika 90 nyingine tunazo za kuweza kufanya vizuri. Wachezaji wamejituma, wamefanya kila kitu, lakini ndio mambo ya mpira ndio kama wanavyoyaona vile. Kwa hiyo sina wasiwasi mimi na mechi ya marejeano, tunaweza tukafanya kitu cha ajabu. Sababu hivyo vitu tushafanya.
Mpaka sasa kwangu mie mambo ni shwari, shughuli bado haijesha. Ingawa najua leo sikucheza na Mwarabu peke yake, nimecheza na wahisani wa Waarabu. Ingawa hawa mashabiki maandazi leo ni furaha yao kwao, kama unavyowaona hapa wamepiga pampolila nyingi za kutosha, hawakutegemea ambacho hiki kimetokea, lakini asilimia kubwa kwa upande wangu mpira umechezeka. Kwa upande wetu tulipata nafasi tukashindwa kuzitumia. Tulipata nafasi takribani kona 4, lakini defense yetu imekuwa ndogo. Viungo wetu kutokana na ufupi wao, mabeki ni warefu, wao wametumia advantage yao kama ukubwa wao wa timu, kama uzoefu wao katika kucheza hizi masuala final, lakini na sisi tumeonyesha ukubwa wetu kama Yanga, kama Yanga. At least the same, tutarejea makosa ambayo tumeyafanya, tutaenda kuyafanyia marekebisho. Na imani kati leo tumechezewa sana, na winga za pembeni pia zimepwaya, na umaliziaji pia kwetu sisi umekuwa ni wachache sana. Hiyo ndio imetufanya mpaka tukagharimika, lakini the way mimi nasema kitu kimoja, waelewe hao mashabiki maandazi, maana mimi niseme wazi, mie Simba na ndazi nachukua ndazi, kama Mgunda na ndazi mimi vile vile nabeba ndazi. Hao mashabiki maandazi hao, the way same, mimi nitakachokifanya ni kuhakikishia kikombe narudi nacho nyumbani. Yaani kombe mimi narudi nalo nyumbani, watake wasitake, kombe piga ua. Yaani mimi narudi nalo nyumbani, yaani wapate kuniona kabisa. Uefu, sina pressure, sina pressure. Mwarabu lazima akae nimkalishe, wasisahau. Mimi kwa jina wanaita Baba Abubakari, niite Ustaz Rashid, niite Doto. Umeona bwana? Wewe acha hizo mbwembo mbwembo, udambu udambu. Tukutane hapo tutakaporejeana.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.